President Ruto, the UDA party leader, yesterday chaired a meeting with the party steering committee for more than 5 hours at the party headquarters, where it was resolved that grassroots elections will be conducted countrywide on the 5th of December. President Ruto is said to have taken keen interest in how the party is conducting its activities, and he will be chairing a process meeting monthly.
Tunataka tuweke chama chetu kiwe chama sawia na zile vyama zingine katika nchi zingine kama South Africa, ANC ya South Africa, kama Democrats, kama Republicans. Chama cha UDA kinaenda kuwa chama kikubwa sana. Vile niliwaahidi kwamba hiki ni chama ambacho kinaenda kuishi hata kuzidi wale viongozi ambao wako sasa hivi. So tunasema tunahamasisha all the members of the UDA waweze jiandikisha kama members wa UDA ahead of the elections, sababu tunaenda kufanya kwamba county chair, constituency chairperson anaenda kuwa mtu mkubwa sana nchi hii. Wewe ukiwa county chair ama vice chair ama constituency chair unaenda kuwa recognized. Ukiwa constituency ama polling center chairperson ama official, all the decisions will be made at polling center.
In response to the recent spate of violence that has claimed more than 10 lives in less than 2 months, the Minister of Defense, Aden Duale, has visited the counties of Elgeyo Marakwet, Pokot and Baringo. He met with